40 verse 3. Isaiah 43. Isaiah 43. The message nimeita "Prepare the Way". Tuanze kujiandaa kwa safari ambayo inatupeleka mbinguni. Na hiyo safari hatutaweza kufaulu kama hatutajiandaa. Wakati huu kuna changamoto nyingi sana duniani. Shetani amepea watu kibarua, kibarua ngumu. Kibarua ya kwanza ni ile vita iko pale Israeli na Iran. So the whole world sahi wanaangalia hiyo vita, mtu anajisahau. Hapa Kenya tumepewa kibarua ya Gen Z na kusema haki yetu kwa barabarani. We waste a lot of time on maandamano until we forget what we are supposed to do. Sisi kama Wakristo kuna safari ambaye sisi tunastahili kujiandaa kwa ajili yake. Na hiyo safari ni wewe mwenyewe utajiamulia. Hakuna yeyote atakaye kukuamulia. Ni wewe tu mwenyewe. Wewe ndio utaamua hiyo safari vile itakuwako, vile wewe utaenda katika hiyo safari. Na hii safari ilitabiriwa na nabii ambaye anaitwa Isaya kabla Yesu Kristo. Na hii barabara itabidi tutembee, na hii barabara iko na masharti yake. Na usipojiandaa vyema utabaki hapa wakati tarumbeta itakapolia. Sisi kama Wakristo ni lazima tuhubiri injili ya ukweli, injili inayosimama, injili ambayo itatupeleka mbinguni. Tusijidanganye kama kanisa, tuanze kuhubiri ile ma messages ya kujifurahisha, kufanya mambo mazuri hapa na pale, mpaka tusahau kazi yetu kama Wakristo. Ni lazima tuandae mioyo yetu. Tunapofanya shughuli zetu za kawaida, usikubali ili hiyo shughuli ikupeleke mpaka usahau muumba wako. Usisahau kwamba wewe ukiwa hii dunia, wewe ni msafiri. Ndiposa tunaambiwa iko safari. Wakati unaambiwa prepare the way, prepare yourself, inamaanisha kwamba wewe ni msafiri. Iko safari ambayo sisi tunatembea tukiwa Wakristo. Haijalishi tunapitia changamoto gani katika familia zetu, haijalishi tunapita changamoto kiasi gani katika shughuli zetu za kawaida. Kitu ile muhimu ni ujue wewe uko kwa safari. Usipojiandaa vema, utapewa kibarua, na kibarua hiyo utaifanya mpaka usahau safari yako. Shetani anaweza kukupea kibarua ya kukosana na mwenzio. Kila saa wewe moyo wako, huyu amenifanya, huyu amesema, yule amefanya hilo, mpaka ukasahau safari. Katika hii safari tunaambiwa kwamba ni lazima tuzoee kusameana. Na kama wewe huwezi kusamea mtu, ujue wewe umetoka barabara ya hiyo safari. Na usipojiandaa, wakati wa Yesu Kristo itakapofika, wewe utajikuta umebaki. Yesu atakuja pale mawinguni, tarumbeta italia, na kama wewe hautapatikana katika hiyo safari, kama hautapatikana ukiwa tayari, I am telling you the truth, my brother, my sister, you will remain behind. So in this church, sisi tunataka kuhubiri injili iliyo kamilifu. Tukiwa mahali hapa tujue sisi safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Safari yetu siyo ya hapa duniani. Na shetani ambaye ni mwongo, ni mharibifu, amepea watu shughuli nyingi mpaka wakasahau safari ambayo ile wanaenda. Usipojiandaa, usipojihadhari, utapewa kazi na shetani ya kupinga watu katika kanisa. Saa yote unasema fulani alifanya, fulani imesema, fulani namna hii, fulani namna ile. Hiyo ni kibarua ya shetani, hiyo si kibarua ya Yesu Kristo. Sisi ni lazima tuandae mioyo yetu. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa.
Kazi ingine kubwa ile shetani amepea watu saa hii, kila mahali inasema economy ni mbaya, economy ni mbaya. Our economy is not based on this government. It is not based on this land. Economy yetu kama Wakristo ni ya Yesu Kristo. God will make a way where there is no way. Neno la Mungu nasema omba kwa imani, nawe utafanya nini? Utapokea. Wasilisha maombi yako mbele ya Yesu Kristo, naye mwenyewe atakusikiza na atajibu nini? Maombi yako. Sasa wewe ukikubali kibarua ya shetani unasema tu economy ni mbaya, economy ni mbaya, hii serikali ni mbaya. What does the Bible say about the government? The government, wewe ombea serikali iliyo mamlaka. It is our work. Siko kwa Timotheo hapo ama ni wapi? Sisi kazi yetu kama Wakristo ni kuombea serikali. Sio kazi yetu kujua ni nani. Let's pray for the government ndio isimame. Lakini sisi tusipojua hapo tutabaki tu tukipinga mpaka tunachelewa. I'm not doing politics to anybody. Lakini kazi yetu kama kanisa ni kuombea serikali, ni kuombea viongozi wote. Si kiongozi wa mrengo ile wewe unapenda, hapana. You pray for all the leaders. Hata yule hupendi umuombea hata zaidi. Sasa sisi tunataka kukataa hiyo kibarua ambayo tunapewa. Tuko na kibarua moja ya kuandaa mioyo yetu. And that is the most important thing for us to do as Christians. Nabii Isaiah katika Isaiah 40 verse 3 inasema, a voice of one crying in the wilderness, prepare the way for the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be exalted, and every mountain and hill brought low. The crooked places shall be made straight, and a rough place smooth. The Lord of the glory shall be revealed, and all the flesh shall see it together. For the mouth of God has spoken. Prepare the way. Wewe jiandae wewe mwenyewe kwa ajili ya hii safari ambaye sisi tuko naye. Prepare the way. Make straight in the desert a highway for our God. Wewe usipotengeneza barabara kwa moyo wako kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo, wewe utapotoka. Tengeneza njia. Simama hapo kwa njia na Yesu atakuwa na wewe. Make straight in the desert a highway for our God. And then huko chini verse 4 inasema, every valley shall be exalted and every mountain and hill brought low. Every crooked place shall be made straight. Pale imeenda kombo kombo, inatakikana ifanye nini? Inyoroke. Maisha yako kama iko kombo kombo, unaomba ufanye nini? Uinyoroshe ndio uweze ukatoboa katika hii safari. Maana kama maisha yako inakaa lukumbwa lukumbwa tu ama naitwa nini, hakuna pale unaenda. Mambo ya Yesu Kristo imefanya nini? Imenyoroka. Maisha yako ya Ukristo inafaa kufanya nini? Inyoroke. Mguu mmoja kanisani, mguu mmoja uko pale pengine, hiyo haitakikani katika nyumba ya Mungu. Kama wewe uko na changamoto ile inakuvuta chini kila mara, Yesu wetu ni wa huruma sana. Nenda kwake, piga magoti, ambia Yesu, this is the area where I am weak. Help me, Lord. Our Lord is faithful and he will help you. Hata hiyo kitu ilikuwa inakusumbua itaisha. Kama ni tamaa, Yesu ataondoa nini? Hiyo tamaa. Kama wewe mkono yako inakuanga mrefu, ukiona shilingi mkono inakaribia, Yesu ataifanya ikuwe mfupi. Hata ukiona shilingi hauna haja naye, maana iko mbali na wewe. Our God is kind, is faithful and is loving. Our God understands you. The only problem is wewe mwenyewe hauambii shida yako Yesu Kristo. Kama magonjwa mengine yanakusumbua, wewe nenda kwa Yesu Kristo na umwambie, wewe Yesu yangu, Yesu wangu uniponye. Naye atafanya nini? Atakuponya. The The rough places made smooth. Kama wakati wewe katika maisha yako uko na bumps mingi, Yesu atakunyoroshea iende nini? Iende laini. Alafu unakuwa mwana mzuri wa Yesu Kristo. Na hapo nyuma nikirudi kidogo, every mountain and hill will be brought low. Kama wewe unakuwa na kiburi mingi, Yesu atafanya nini? Atateremsha ndio ukuwe mwana mzuri. Na ile alikuwa anasema every valley shall be exalted. Kama wewe umefinyika katika hii dunia na mambo mengine, Yesu atakuinua. Ndio wewe, ndio mambo yako ifanye nini? Inyoroke yote. Ni area gani Yesu hajagusa katika maisha yetu? Because when you are frustrated, Yesu atakuinua. Si ni kweli? Kama uko chini, Yesu atafanya nini? Atakuinua. Kama kiburi imepanda, itafanya nini? Atateremsha. Kama mkono mrefu, atafanya nini? Atafupisha. Ndio ukae ukuwe mwana mzuri. Kama wewe mwendo yako ni ile nilikuwa nasema inaitwa nini ile hiyo ya lukumba lukumba, itafanya nini? Itanyoroka. Alafu sisi tunakuwa wana wazuri wa Yesu Kristo. Alafu mwisho verse 5 inasema, and the glory of the Lord shall be revealed. Glory ni nini? Eh? Utukufu ya Bwana itafanya nini? Itafunuliwa kwako. Si kufunuliwa tu, itafunuliwa kwako. Maana yule barabara yake iko lukumba lukumba haiwezi funuliwa kwake. So unaona, this is very personal. So tunyoroshe nyayo zetu ikubalike mbele ya Mungu. Hakuna kitu kikubwa sana ile inaweza shinda Yesu Kristo. It doesn't matter you are passing through what. Unajua hii dunia ni dunia ya tabu mingi sana. Ukienda pande hii unapata challenge. Ukienda pande hii iko na yake. Ukirudi nyuma iko na yake. Ukienda mbele iko na yake. Lakini ukimuita Yesu Kristo itanyoroka. So let us believe on the word of God, which is the truth. Let us believe on Jesus Christ. Let us believe on the Holy Spirit to help us. Let us believe in God. Na mambo yetu yote yatafanya nini? Yatakuwa mzuri. Alafu mwisho akafunga nasema, for the mouth of the Lord has spoken. Haya si mambo yangu, iko katika Isaiah 40 verse 3 up to 5. Haya yote Bwana amesema na itakuwa hivyo. Na sisi wote tukasema nini? Amen. In Jesus name. Yesu anatupenda. Tukiangalia hapo katika Isaiah 35:8. Hebu tuende hapo, iko maneno tamu. Iko maneno tamu. Hii highway ambayo inasemekana ni highway aina gani? Isaiah 35:8. Mmefika hapo? Haya, inasema a highway shall be there and a road. No, acha nianze. A highway shall be there and a road, and it shall be called the highway of holiness. The unclean shall not pass over it. Well, but it shall be for others. The others ni nani? Ni wale kama wewe, the believers. Wale watu unholy hawezi fanya nini? Hawezi pita huko. Whoever walks the road, whoever walks the road, although a fool, hata kama wewe ni mjinga, shall not go astray. Yani huwezi potea hata kama wewe ni mjinga. Bora umesema tu Yesu, unapita, unapata hiyo njia. No lion shall be there. Hakuna ile simba ya kutisha watu. Nor shall any ravenous beast go up on it. It shall not be found there. Hata wanyama ya kutisha tisha watu hawatakuwa mahali pale. A highway shall be there and a road. It shall be called the highway of holiness. We must lead a holy life so that we can all see that road.
Without leading a holy life, we will never see the road. Yani tutafungwa macho na dhambi zetu. Tutafungwa macho na yale mambo yanatusumbua. Hata kama mtoto yako anakusumbua, peleke kwa Yesu Kristo, muombee. Lakini ukiona shida ile mtoto anakosi wewe, mpaka wewe saa yote unaimba mtoto yako, mtoto yako, hiyo mambo itafunika macho yako and you will not see this highway. As a Christian, we are not promised smooth life. Ati kila kitu ni nywele. Tutakuwa na challenges mingi. Hata ukiangalia katika kitabu cha James, iko persecutions mingi, iko trials and temptations, lakini tumekuwa promised kitu inaitwa victory. Yaani ushindi ni wetu. So whatever the challenge you are facing, usipeleke macho yako sana hapo. Inua macho yako kwa Yesu Kristo mwenye nguvu, mwenye ako na answer, ako na jawabu. Lakini wewe ukiangalia ile shida unakuanga naye. Unaangalia shida leo, Jumatatu shida, Tuesday shida, hata unakuja Sunday na shida, unatoka na shida. Hiyo shida itafunika wewe macho. Mimi nataka wewe utoe macho yako kwa mashida yale yanakusumbua, challenges yale yanakusumbua. Watu siku hizi wanasema niko na stress, eh? Ondoa macho yako kwa hiyo stress yako, peleka hiyo macho yako kwa Yesu Kristo, na Yesu ataleta jawabu, ataleta amani, ataleta ushindi. Sababu wewe unabaki kwa stress kila mara ni kwa sababu macho yako iko kwa stress. So from today let us try this, eh? Wakati uko na stress mingi, angalia Yesu Kristo.
Amen.
Usiangalie ati mlango itafungwa, hapana. Ati hujalipa rent, angalia Yesu Kristo. Na Yesu atafungua njia.
Amen.
Atafungua njia ya rent. Lakini stress haiwezi fungua njia. Wewe utaumia huko tu peke yako. This highway is a highway of holiness. Tumesema hiyo.
Yes.
The unclean shall not pass over it. Kama wewe uko na uchafu ya dhambi, hautapita hiyo barabara. Sasa you must cleanse yourself. We have come here today to cleanse ourselves with the word of God. Whoever walks the road, although a fool, shall not go astray. Hata kama wanasemanga wewe ni mjinga, mradi tu wewe umekubali Yesu akuwe tegemeo, kimbilio, akuwe mwokozi wako, wewe hautapotea hiyo njia. Hii imefanywa hivyo ndio watu wale wanajiona wako na akili sana, wasiseme wengine hawataenda ati nao peke yao. Wewe shikilia kitu moja. Hii dunia iko na challenges mingi. Shikilia tu wokovu yako tu. Hata watu wakileta story mingi, wewe wachana na hao. Hata mtu akihubiri injili ile uelewi, badala ya kusema yes or no, wewe useme tu acha mimi nishikilie yangu ile ilikuwa ya wokovu peke yake. Kama hata mimi wakati mwingine nilikuwa naambianga watu wakati injili inakuja ile moto moto, mimi naambia watu mimi nitategemea ile ya Sunday school ya zamani, ile John 3:16 ile nilifundishwa nilikuwa mtoto. Hiyo nilishikilia mpaka nikafika hapa, because some of the things you may not understand. Si ni kweli? Lakini ile ya Sunday school ulikuwa unaimbanga, si unakumbuka hiyo? Wacha hiyo ikuongoze. Katika hii safari hakuna kusema ati mimi nimesoma sana neno la Mungu, ule hajasoma sana. Kitu ile inahitajika tu ni moyo wako. You just say Jesus is Lord. Yesu unatosha. Na hiyo barabara wewe utafanya nini? Utaiona. Yeah. Whether you are a pastor or not. Barabara utafanya nini? Utaiona. Sasa usijisumbue moyo wako. Imesemekana, unajua kuna vizuizi mingi kama hii tunaambiwa hata lions na wanyama hii ingine hawataiona. I mean haitakuzuia. So unaogopa nini? It doesn't matter the walk ile utaletewa na shetani. Kitu ile muhimu tu ni wewe get focused. Get focused. Be focused to the word of God and you are going to succeed. Anasema hapo chini ya mwisho pale anafungia, anasema but the redeemed shall walk there. Who is the redeemed? Who is the redeemed? Si ni sisi? Yes, we are the redeemed. We will walk on that road. So be prepared, have confidence that you are going to make it in Jesus' name.
Sasa hii barabara iko na kitu inaitwa masharti. Hii masharti ni lazima sisi tuchunge. Hebu fungua John 14:6. John 14:6. John 14:6. Are you there? Hii ni ile injili tulihubiriwa Sunday school zamani. Anasema John 14:6. John 14:6. Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Si tulisoma hiyo Sunday school? Si nilisema ile injili ya Sunday school inatosha? Hiyo inatutosha because tukishikilia hapo hauwezi, at least mambo mengi you can forget, unaweza sahau, si ndio? Lakini ile ya zamani ile kamoja tu tulikuwa tunaimbanga hapa tu. John 14:6. Jesus say, I'm the truth and the way and the life. Hiyo haiwezi potea kwa kichwa yako. So to remain there kuna mambo matatu. Ya kwanza, it is the way. Si amesema the way. The second one, it is the truth. Si ni kweli? The third one is life. Si ndio? Let us see now one by one. Jesus has said, I am the way. Jesus says, I am the way. Wewe kukua katika hiyo barabara ya Yesu Kristo, kitu ya kwanza ni salvation, wokovu. Lazima wewe uchunge wokovu yako. Guard your salvation. Guard it jealously. Unajua umewahi kupea hata nyama kwa umbwa hivi. Ukishapea unaweza kwenda kunyang'anya yeye tena. Na wewe si ndio ulipea yeye. Sasa hata wewe guard your salvation with a lot of seriousness. Usikubali mtu akunyang'anye. Usikubali. Ukisoma hapo katika Romans 9:13. Romans 9:13 nasema, if you confess with your mouth the Lord Jesus Christ, if you confess with your mouth the Lord Jesus, wacha nisome tu direct kwa Bible, inaonekana niliandika vibaya. Romans 10. Yeah, Romans 10. Romans 10:9, eh? Romans 10:9. Anasema that if you confess with your mouth the Lord, eh? If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart you believe unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. For there is no distinction between Jew and Greek. For the same Lord over all is rich to all who call upon him. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Believe it. Believe it. And you will be saved. You will get something called salvation. Sasa hiyo salvation ndio itakuweka katika ile barabara ya Yesu Kristo. Because Jesus says, I am the way. You cannot get to that way if you are not saved. That is condition number one. Condition number two, you must maintain holiness. Holiness. Fungua Peter, 1 Peter 1:15. Leo tusome kabisa ndio tuelewe maneno. Mimi kwa roho yangu ningependa sisi tung'are wote na tukutane mbinguni wote. Tusikue watu wale wengine watabaki kwa state kama Manamba. Unaona Manamba anaingianga kwa gari nasema haya wale nakwenda wanapiga set na wanashuka moja moja, wengine wanabaki. 1 Peter 1:15. 1 Peter 1:15. Are you there? Anasema, but as he who called you is holy, you also be holy in your conduct. Because it is written, be holy, for I am holy. And if you call on the Father, who without partiality judges according to each one's work, conduct yourself through the time Throughout the time of your stay here in fear. Nilisoma gani? Yeah. 15, let me repeat. Let me start again. 15, 16. But as he who called you is holy, you also be holy in your conduct, because it is written, be holy, for I am holy. Yeah. Be holy because God is also holy. Because Jesus is holy. Because Holy Spirit is holy. So be holy. You cannot get there if you are not holy. Ni lazima sisi wote tuishi katika utakatifu. Usijichanganye. Usijichanganye. Changanya, changanya. Yesu hataki nini? Changanya.
Niko.
Usijichanganye. Hata ukichanganya chakula mingi si tumbo itauma wewe.
Eh.
Yeah, even in hii maisha ya Ukristo pia ukijichanganya wewe utajikuta huko nje. Ukikubali mambo ya hii dunia ikuchanganye, hata wewe utachanganyika. So let us maintain hiyo. Number 3, get rid of all baggages. Yaani yale mambo yote inafuata wewe huko nyuma, useme yote, muachane na mimi. Mkalenjin anasemanga ole, yaani mwende kabisa, ndio uishi maisha free. Hauwezi kusucceed kama kuna mambo yale yanakufuata huko nyuma.
Yes.
Hauwezi faulu, hauwezi faulu kabisa. Get rid all packages. Hebrews tusome ama mtaenda, acha nyinyi mjisomee hiyo.
Yeah.
Yeah. Number 4 ni forget the past and focus on things ahead.
Hebrew what?
Oh, Hebrews, ile. Ni gani ni forget the past? Eh?
Hebrew verse.
Oh, get rid of all packages. Hebrews 12, 1 to 2. Get rid of all packages. Packages ni ile mambo ilikusumbua zamani. Packages ni ile marafiki wale walikuwa wanafuatafuata wewe zamani. Kama maisha yako ya zamani haikukuanga straight, usirudie hayo maisha na usitake sana kukeep marafiki ya zamani. Because hao marafiki ya zamani wanajua mambo ya zamani na wewe unajua mambo mapya. Wewe umefanywa uwe upya. Sasa wewe kama wewe umekuwa mpya, bado wewe unapelekana wapi na uzee ya zamani? You know we are all new in Christ Jesus. Si ni kweli? We have been made new, holy and acceptable before the Lord. So all packages tufanye nini? Tuachane naye. Number 4 nisema forget the past and focus on the things ahead. Yaani uache kuangalianga huko nyuma, angalia mambo yale yako mbele, si ndio? Mambo yale nyuma, yale ulipitia pale nyuma yote haikusaidii. Focus on things ahead. Hapo iko katika Philippians 3, andika Philippians. Philippians, mmeandika hiyo?
Yes.
Philippians 3:13 and 14. Philippians 3:13 and 14. Maybe I can read that one. Huh?
Yes.
Philippians 3:13 and 14. Are you there? Philippians 3:13 and 14. Nasema, brethren, do not count myself. Nasema, brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Yeah, extend back at 14, up to 14. Philippians 4, Philippians 3, 13 to 14. Let us press on to the good things.
Amen.
Tusiangalie mambo ya zamani, yale ya kale imetuacha. The challenges you faced a long time ago, forget about them. The day you got saved, anza maisha yako hapo. Si hata wakati watu wanaokoka nasema, Mungu futa, Yesu futa jina langu kwa kitabu ya wale wanaenda kuzimu. Si ni kweli?
Yes.
Na uandike katika kitabu ya uzima.
Ya uzima.
Sasa Yesu amefuta rekodi ya zamani. Wewe uko kwa rekodi mpya. Sasa wewe unaenda kufungua rekodi ya zamani ya nini na ilifutwa huko mbinguni? Sasa kama Yesu alifuta ile rekodi ya zamani, wewe unatafuta rekodi ya zamani hapo ikusaidie na nini? So forget about the past. Hata kama maisha yako ilikuwa na challenges mingi, siku ile tu uliconfess Jesus Christ as the Lord over your life, your history ya zamani ilifutwa yote. Na kitu kama imerabika itakuja tena. See, it was wrapped once and for all. You are now a new creation. You are new in Christ. Wewe ni mtu ya kuona mambo mazuri katika Yesu Kristo.
Amen.
Maisha yako, mawazo yako, kila kitu yako iko ndani ya Yesu Kristo. Mahitaji yako iko mbele huko. Hata kama ulikuwa unakuwa supported na mtu mbaya hapa nyuma. Don't worry. Vile wewe umeokoka, muondoe. Sasa tazamia Yesu Kristo ambaye anaanza ukurasa mpya ndani ya maisha yako.
Amen.
Na kuanzia hapo, Jesus himself will be your provider. He will bless your hands. Whatever you touch inafaulu.
Amen.
Si ni kweli? Because you are not living under a curse. Wewe unaishi kwa baraka. Sasa chochote ile unagusa inafanya nini?
Inabarikiwa.
Inabarikiwa. Ukilima shamba hata kama ni kakuota ama 50 by 100, weke nyanya yako inamea mpaka watu wanakuja kuuliza, na wewe ulifanyia nini shamba? Kama uko na kuku yako inakuwa na vifaranga 12 ama inakuwa ngapi ama hata 20. Na haitakufa hata mvua ikinyesha hakufi. Hata ile ugonjwa anaitwa nini ile coccidiosis hawezi shika hiyo, ama vifaranga ishikwe na hiyo. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. You will start being the one to be giving and not receiving.
Amen.
Wewe utakuwa mtu ya kutoa, sio mtu wa ombaomba.
Amen.
Mpaka mtu akikuona tu anasema ombaomba ame. No, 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 no. Hata kama unauza kwa kioski utauza and you will make money. Kuna watu wamegrow from kioski mpaka sai wako na supermarket.
Amen. Yes.
Kuna watu wamegrow kwa kulima shamba 10 by 10 na sai wanalima shamba hata eka 1000.
Amen.
You will grow.
Amen.
Yesu wetu si mchoyo. Vile amesema atakupea the desires of your heart, you will get.
Yes.
Hata maisha ya masomo kwa watoto yako, wewe wacha kupiga roho. Acha kuangalia mfuko yako. Inaweza kuwa saa hii hauna pesa, lakini Yesu atakufungulia njia. Mtoto yako atafika pahali wewe mwenyewe unaona, pahali wewe mwenyewe unataka.
Amen.
Mtoto yako hawezi potea, he will succeed.
Amen. Amen.
Hata kama mtoto yako akuwa mkorofi, wewe usijali. Wewe wachia huyo mtoto Yesu Kristo atamrudisha siku moja kwa machozi.
Amen.
Na huyo mtoto atasimama kwa nyumba ya Mungu na kusema, Yesu, mimi nimeokoka, nisamee kuanzia leo. Maisha yangu yanaenda kubadilika.
Amen.
Ile kilio umelia mama, ile kilio umelia baba itabadilika iwe kicheko.
Amen.
Machozi yako ile ya kilio itabadilika iwe machozi ya furaha.
Amen.
You will be crying. People think unalia tu kwa sababu ya hofu ya moyo wako. But you will be crying because of the happiness. You will be crying because you will be seeing the greatness of God over your life. Yes.
Amen.
Wacha kupiga roho. Wacha kupiga roho. Yesu wako na wewe. Hata kuacha. Hawezi hata your ways will be straight. It will be strengthened.
Amen.
You will be strengthened. Wewe mwenyewe utakuwa na nguvu, usiwe na wasiwasi ndugu yangu, dada yangu.
Amen.
Yesu anakupenda. Yesu hawezi kukuacha. Si ati Yesu aangalie yale wewe unapitia. Yesu tu anakuambia leo nitazamie mimi. Stop looking at the challenges you are going through.
Yes.
Start from today to look at Jesus himself, who is everything over your life.
Amen.
Amen. Kitu kingine ile itakukeep kwa hiyo barabara. Anasema endure persecutions. You are not of this world. Wewe si wa hii dunia. Wewe ni wa mbinguni. Yale mateso yote Yesu aliyopitia, hata wewe utafanya nini? Utapitia, lakini wewe uko na ushindi. Nikisema endure Persecution, someone wonders, huyo mzee anasema nini? Ukisoma katika John 15 18 to 21, andika hiyo because it's very important. Saa ile mambo imewaka moto, ukisoma hapo you get relief. Ni kama saa ile uko na njaa, ukipewa chakula aina yoyote inateremuka, ukipewa githeri inateremuka, ukipewa ile inaitwa mrere, inaitwa nini ile mboga, inateremuka, chapo inateremuka. Maneno mengine ni baadaye, hata kama ukulangi githeri, lakini githeri itateremuka, mambo ngine baadaye. So even if you have challenges that you are facing in this life and you read this John 15 18 to 21, ambaye anasema, my child, you are not of this world. Wewe si wa hii dunia. Ndio shetani anajaribu kukurudisha nyuma. Shetani anajaribu kukurudisha nyuma, lakini wewe utakubali kurudi nyuma? Utakubali? John 15, nisome hiyo.
Yes.
John 15, John 15 18. Anasema, if the world hates you. Si mara mingi tunasema this guy hates me.
Yes.
So the Bible say if the world hates you, you put your name there. You know that it hated me before it hated you. You know, John, the world hated me before it hated you, John. Si ndio?
Yes.
Kabla wewe dunia ilimdharau Yesu Kristo. Unaona kwa Biblia pale inaandikwa na red, it is Jesus himself speaking, si ndio?
Yes.
Haya, if you were of the world, the world would love its own. Kama wewe ni wa dunia, dunia hupenda wale wake, si ndio?
Yes.
Yes, watu wake unaonanga wananawiri kabisa. Ni kama wananawiri lakini hakuna pale wanaenda. Yet because you are not of the world, but I chose you out of the world. Therefore the world hates you. Remember the word that I said to you, a servant is not greater than his master. If they persecuted me, they will also persecute you. If they kept my word, they will keep yours also. But all this they will do to you for my name's sake, because you do not know him, because they do not know him who sent me. Hey. Hiyo maneno iko namna gani?
Nzuri.
Kama wewe unaweza kushiriki yale mateso Yesu alishiriki kidogo, si hata wewe unaona huko mbele kabisa.
Yes.
Wewe unakunywa kikombe ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa when you are in trouble, wewe shukuru Mungu, maana wewe hata wewe umekunywa kikombe ile Yesu alikunywa, hata angalau hata kidogo. Hata umepiga siku. Namna hiyo. Kama Yesu alikulia hii, alikunywa hii glasi, hata mimi nimekunywa hapa leo.
Yes.
Sasa mimi najisikia namna gani? Si mimi nasikia mzuri sana. So usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Sasa tuende the truth. Time bado iko, niko na 10 minutes. The truth, hiyo ni B. Ya A, it was the way. Andika A ni the way. Sasa ya pili ni the truth. Maana inasema I am the way, the truth and the life. Sasa si tumeongea maneno ya the way. The truth inasema nini? Tuangalie. The truth naye inasema hapo itatusaidia kwa John 8:32 to 36. Andika hata utaenda kurefer mwenyewe. Let me not read again, ni save time. Hapo inasema the truth is the word of God. Hiyo ni kitu ya kwanza. I'm not reading from the Bible, yeah? Lakini you go and read at home. Lakini the truth is the word of God. Meaning Biblia mzima inapokaa hivi ni neno la Mungu na ni ukweli na ni haki, si ndio? Sasa sisi ukiwa na ukweli utaingia hiyo barabara, kwa sababu hilo neno ni neno la Mungu. The truth will set you free from sin. Ile ukweli wewe utakuwa umejua itakuondoa kwa dhambi, si ni kweli? So when you stand on the truth, wewe ujue wewe uko ndani ya Yesu Kristo, ndani ya ukweli wake, ndani ya haki yake, kwa sababu Yesu anajua kila kitu.
Kama wewe ni wa ukweli, si anajua wewe ni wa ukweli?
Yes.
Kama wewe ni mtu ya uongo, si anajua wewe ni ya uongo?
Yes.
So stand with the truth. So hiyo ya truth mtasoma kwa John 8:32 to 36 kwa wale hawakuwa wamesoma. Wale hawakuwa wameandika John 8:32 to 36. Haya, see, I'm now going to life. I am the way, the truth and the life. Life inasema nini hapa sasa? Ha, life. Utaangalia kwa John 10:10 ile tunasomanga kila siku, inaonyesha kazi ya Yesu Kristo na kazi ya shetani. Si ni kweli?
Yes.
Shetani kazi yake ni nini? Kudanganya, kuiba, kuua, kuharibu.
Kuua.
That is the work of the enemy. Lakini hapo chini part B inasema yeye amekuja ametupea nini? Maisha tele tele, uzima tele tele. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. Sasa hata wakati tunapopoteza wapendwa wetu, wacha kuambia mtu ati Mungu amechukua. Mungu hakujange kuua sisi hapa. Yesu hatuui. Hiyo ni kazi ya shetani, amekuja ameiba watu yetu. Najua shetani ni mkora sana. Akiona kamwanya kadogo anakuja anaiba mtu. But let us tell people the truth. Kazi ya Yesu si kuja kuua watu. Kazi ya kuua watu na kuangamiza ni ya shetani. Na tunaambiwa katika John 10:10. Haya, ya kwanza yangu inasema you will have abundant life if you want to stay in the truth. If you stay in the truth, you will have abundant life. Yaani utakuwa na maisha tele tele. Ya pili inasema there is assurance in Christ. Kama wewe uko na ndani ya haki, kuna hakikisho ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Usiende mpaka uanze kusema napita njia gani, napita njia hii, napita njia ile. Wewe pasuka kama ile mnyama anaitwa nini? Fisi. Sisi tukiwa Wakristo hapana fisi. Na fisi huwezi chinjia mtu katika mgeni yako. Sisi tunachinjia mbuzi, si ndio? Sasa fisi ni mtu ya kukanyanga kuwili. Uache kuweka mguu mmoja pande hii na uache kuweka mguu mmoja pande hii. Because there is assurance in Jesus Christ. The road you choose to follow iko na haki, iko na Yesu Kristo, iko na ushindi, iko na barabara ya ukweli.
Amen.
There is assurance. Yaani huko mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Tusikae hapo mpaka tuanze tuseme hii kila siku hii tunakuja kanisa iko namna gani huko mbele? Mbele iko sawa ndani ya Yesu Kristo. Ya tatu, if you die you will live again. Ukifa utaishi tena. Ukifa utaishi tena. Hey, hiyo iko kwa John 11:25 to 26. If you die, you will live again. Revelation 22:14. Utaangalia hapo tena, sitasoma. Sasa kama wewe ukifa utaishi tena, wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Yule anatisha tisha wewe. Hata kama ikisemekana ni kwenda, si unaenda kwa baba? Si ndio? Ama nini? Yeah, so don't worry, usiogope. Wanasema usiogope yule anaua tu mwili bure. Siko pale inasema hivyo kwa Biblia. Yes, lakini uogope yule anaweza ua hata mpaka roho yako. Sasa sisi tusiwe na wasiwasi. Mbele iko sawa ndani ya Yesu Kristo. Wow, dakika 5, let me conclude. Haya anasema Jesus, I'm on conclusion now, eh? Jesus is not one way among many other ways. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Jesus is not one way among many other ways. Eh? Jesus is the only way. Hakuna njia mbili. Saa hii watu yetu, najua zamani tulikuwa tunachekeanga Wakikuyu wanaenda kuomba huko Mount Kirinyaga, kuna ule alikuwa anaitwa Ngonya wakakokonya. Eh? Saa hii iko ya Wakalenjin wamekuja saa hii, wameanza dini inaitwa nini? Asis. Asis hiyo sio Mungu yetu hiyo. Hiyo wanaomba huko ya kienyeji. Sijui kama wamefika Mount Elgon huko, lakini huko kwetu Baringo imeanza. Wasee wanasema tunarudi ile miungu yetu ya zamani.
Sijui kwa Waluhya kama iko kitu kama hiyo. Iko. Siko hata ile ya Bungoma, iko Mungu juzi ya Bungoma. Siko hiyo. Na iko tena Yesu ya Tongaren, eh? Hiyo ni fake yote hiyo. Ya kabila nyingine wako naye yao, si ndio? Ukienda kwa Waislamu wako na gani? Allah. Allah si yetu. Yetu ni Yesu Kristo na ni Mungu Baba, na Mungu Baba ndio yetu. Hii ingine si ile yetu si tunaombanga, si ni kweli? So I qualify to say Jesus is not one way among many other ways, but the only way. Hakuna njia mbili, njia ni moja. Sasa wewe wakati wewe unaenda unasema napasua kabisa katikati. Hapana, enda namna hii, namna hii. Pasua katikati. Maana huko mbele iko sawa katika jina la Yesu Kristo. Jesus himself insisted that he is the only way to God's presence. Yeye mwenyewe alitangaza akasema ni yeye peke yake tu atakupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Baba. Hakuna kingine. Sasa wewe ukishikilia yako ya bandia pande hii, wewe utabaki hapo Tongareni tu. Wewe utabaki huko Bungoma tu. Ama utabaki hiyo Baringo yetu hiyo ya Asisi hiyo. Na ile ya Wakikuyu ya Ngonya wakakonya hiyo. Kama inaitwa nini cheke? Wewe utabaki huko kwa Kirinyaga. Sisi tunataka kwenda mbinguni. Our Lord is the only one. Hakuna ngine. In John 3:16 inasema he is the only son of God. Hakuna mwingine. Wengine wanadanganya watu ati unajua Yesu ako na watoto wengi. Ah, wachana. I mean Mungu ako na watoto wengi. No, is the only son of God. Hata kwa scriptures inatuambia. Maria ngawa alizaa Yesu, Yusufu hakufanya Yesu akuje. Si ni kweli? Hiyo inaonekana wazi. Sasa is the only son of God. Maria tu alikuwa tu ni a vehicle ile alikuwa analeta yeye tu dunia hii. Ndio Yesu akuje atusaidie. Ndio saa hii tunahubiri Injili. And the last one. And the last one. Hey, hii watu watasema huyu mzee amesema nini huyu? Anasema unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Si unaona watu wote wamenyamaza? Amesemaje? Hebu fungua John 6:53. John 6:53. Twendeni hapo. John 6:53. Haya, mumefika hapo? Tusome sasa. Anasema, then Jesus said to them, most assuredly I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Hey, amesemaje leo? Ni ukweli. Yes. Wakati wewe hutumii meza ya Bwana, inamaanisha iko kitu siri hapa, si ndio? Wewe tubu hiyo kitu. Ukisha tubu, shiriki. Maana wakati tunapotumia meza ya Bwana, tunapotumia damu ya Yesu Kristo, tunapata nguvu, tunajengeka. Magonjwa yanaondoka. Mapepo yale yanatusumbua yanaenda. Hebu tusimame haraka haraka tuanze kutubu. Hallelujah. In the name of Jesus. We are okay. Maana mbele iko sawa. Mbele iko sawa ndani ya Yesu Kristo. Kama kuna kitu ambaye imekuwa ikikufunga.